Hata bila Mwenyezi Mungu mwenyewe bro, hata saa hizi hata mkanipatia Qur'an au Biblia ninue mimi mwenyewe nitainua. Nitainua.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Remember to like this video. We are heading to 80K. Actually, we are done with 70K, so tunaenda 80K. So kindly remember to subscribe. Now, thank you so much for 70K subscribers. So tunaenda 80K. So usahau kusubscribe, na pia kama umesubscribe usahau kuguza that notification bell so that next time nikipost unapata a notification about our update. So mkiangalia hapa hivi guys, mnajua jana vile kulienda kwenda vizuri, na our brother Obina ako bado hospitalini, na I think hii video ikicheza already tumeenda the live, na kama tutakuwa tumechanga pesa ya kutosha then Obina kesho anatoka hospitali. So I'll update you kama tushaenda live, I'll update you because I'm sure this episode inacheza after the live. So niko hapa hivi na Ramsey, na kitu kimetuleta hapa ni kwamba I'm meeting with Liam. Liam alinipigia simu akaniambia kwamba Sally amekuwa akinitumia huyo si mimi, huyo si mimi. So what I did, nimekuja hapa hivi na anointing oil ama holy water. Sasa sijui nitaita vipi, but I know like najua kama ni holy water. So wengine wanasema ni anointing, but this is holy water. So nimekuja kumeet Liam hapa, nimekuja na Ramsey. Niambia Ramsey, Ramsey, si huyu ni akaniambia Ramsey, akaniambia hapana, pia mimi tutaenda na Ramsey. Mambo vipi?
Mambo ni freshi barida. Hey, hope wana LevyneTV ama tuseme wana family. Niweke hivyo ndio it maybe itakuwa concluded ama inakuanga concluded ama combined. Oh, hope mko fit by the way, hope mnaendelea poa. By the way, venye mnatuona hapa hivi, mnaona like venye tuko hivi by the way, tuko watu wenye wasiwasi kiasi, watu wenye simanzi. Sisi tuko na ile furaha kabisa cause mkiangalia pia Obina yuko tuseme hata kama ako salama but ako na maumivu ndani yake. Alafu kitu kingine pia inafaa akuwe discharged pale hospitali. So tuko yani tuko chwani chwani juu unajua Obina ni kama yani ni family moja na ni mtu mwenye tumekuwa kila time kuna tukiwa hapo kwa interview tuko na yeye. Amekuwa like mimi nikikaa na yeye amekuwa msemo ananifunza vitu mingi, ananiguide vitu mingi sana. So mimi nikiona saizi hata kwa hizo siku zenye amekuwa hospitali akiwa mbali na mimi ama kwa hiyo machungu yenye anapitia, mimi na feel ni kama ni mimi napitia hiyo pain by the way. So kitu kama hiyo inaniuma sana tena zaidi. That's why hata unaona nimesimama hapa hivi venye tuko hivi ama hii mguu yenye tuko hapa hivi, ukiangalia hivi tunataka tukimalizana cause Liam amesema kuwa yeye si yeye mwenye amefanya hizo vitu zote, amekuwa akitumika na yeye anasema kuwa ni image yake. So unaona mtu mguu yenye tuko hapa hivi, hata kama tulikuwa hospitali pale hivyo mapema asubuhi, lakini tuna have turudi pale cause lazima tumwangalie, tumcheck, tumshughulikie venye anaweza kula, mavazi pia unajua pia inafaa kuwe aogeshwe. So vitu mingi sana. Sasa ndio maana unaona tuko hapa hivi, hata kama ukiangalia vizuri tuko kwa hari fulani hivi. So wacha tungoje Liam afike hapa hivi cause mi pia nataka niulize Liam maswali kadha wa kadha cause Obina pia amekuwa pale akitry pia kudefend huyu Liam. So inakuaje Liam ndio pia anamwa. Mi bado sijaamini kama kweli ni image ya Liam, lakini sawa, but sijafeel tu cause Obina amekuwa pia akipigania Liam, lakini sasa inatoka inafika at a point inakuwa eti Liam ndiye amefanya. Mimi niliona kuwa Liam ndiye alifanya nini, alimpiga. Hata kama ni image yake, lakini mimi nilishuhudia kuwa Liam ndiye alimpiga, na ndio maana Obina ako kwa pain yenye ako saizi. So si jambo ambalo nimefurahia kabisa cause mi by this like niko tu yani like sijui hata Liam akuja hapa sijui ni, but wacha akuje venye ataji explain pia. Unajua pia mtu akijiongea ndio utapata huyu mtu kuwa ni mtu fulani.
So mimi atafika hapa, the moment anafika hapa hivi namwagia, hata sitamuuliza, anafika kama nimemwagia so that nijue guy ni wa ukweli ama pia yeye ametumwa ama kitu kingine. By the way, niongelesha ina make kuna doubts. Hata nyi fans, kuna fans wamesema like ni Liam anatumika, that's the image ya Liam inatumika. So the thing is tungoje Liam hapa, hata kwanza acha nimpigie simu tujue. Hebu nisaidie simu yako kidogo.
Ndio.
Nilikuwa nishaweka line yangu hapo, so I have to call him tujue like yeye anasema vipi. Hebu niandikie namba ya Liam hapo.
Hujaisave?
Hmm?
Hebu angalia kwa hizo call logs zangu, angalia kwa
Niangalie kwanza hapa. Andika, niandike tu. Acha Nimpigie. Tumia gani? Yangu ilikuwa?
Tumia simu yangu.
Simu Sawa.
Simu yangu. Simu yangu inakuwa na sauti hapa chini. Unajua?
Oh, hello.
Yes bro.
Ni aje?
Poa poa bro.
Eh.
Yeah.
So ni Levyne.
Oh, Levyne, yeah, niaje Levyne?
Poa sana.
Yeah.
So we were supposed to meet, sio?
Sure, true.
Yeah, so nishakuja, nishafika na the one thing nilikuwa nataka kukuambia, if you are the one mwenye unafanya hizi vitu, tafadhali usikuja hapa kupima mtu.
Bro, like sasa mi naanza aje kukupima like hiyo nini ya kukupima natoa wapi? Eh? Mimi nakwambia tu bro, mimi hata mimi sijakuwa around kabisa. Wacha nikuje nikuambie tukiwa tunaona life maybe unaweza niamini. Yeah.
Okay, sawa, ulikuwa umeeleza vipi? Juu sasa niko live on camera. Ulikuwa umeeleza vipi?
Okay.
Na ninataka kusikia kutoka kwako before to meet na wewe.
Mi bro, okay, mi bro, kuna mastori nimekuwa nikisikia, oh bro umepiga Obina, oh Liam ni mbaya, sijui umetekwa na Sali, sijui Sali sasa na wewe umekuwa bwana Sali. Sali mwenyewe sijai kutana na yeye, unaona? Yaani vitu vingine mpaka mimi nimekuwa, lakini hizo ni vitu ambavyo nimekuwa nikipata kwa nini WhatsApp, zingine TikTok. Sasa nashangaa mimi na Sali tumetoana wapi, unaona? Yeah.
So wewe unakataa si wewe.
Ay, bro, si mimi nimekuwa mbali sana bro, nimekuwa na event ingine mbali sana.
Ulikuwa wapi?
Mi bro, nimekuwa na event side za imekuwa Rwanda. Tulikuwa tumeenda huko hivyo event function fulani ya kanisa, mimi nilikuwa nimeenda kama photography. Si nikwambia mimi napiganga picha. So nilikuwa nimeenda kwa kupiga picha na mi unajua huko of course huko hakuna network ya Kenya, ukipiga direct haiwezi ingia, unaona? Yeah.
Unajua nilikuwa nataka kupiganga simu, simu haingii, nikashindwa what's the problem, nini kinafanyika? Maybe Sally amechukua namba akaweka ama vipi?
No, the problem was ukipiga direct huwezi ingia, maybe lazima nitafute online, unaona? Na mimi mwenyewe like mimi nilikuwa shughuli na sikuwa na ubaya na mtu, so sikuwa na ile like ati kuna mtu anaweza nitafuta emergency, unaelewa? Yeah.
So unajua the issue saa hii ni kwamba saa hii ulimvamia na mimi nilikuwa na wewe ulimvamia Obina, but fans walikuja kusema kwamba maybe inaweza kuwa ni image yako ilitumika, na mimi nikasema kwamba according to vitu nimekuwa nikiona that may be possible, but sijakuwa able like nikuwe judgmental ni judge kwamba haukuwa wewe. That's why ningetaka to meet na wewe uje explain on the camera, fans waweze kuona ujue kwamba yeah, Liam alivamia ama si yeye.
Bro, wacha nikuje ndo tunini juu hata mambo ya simu bro, hatuwezi sikizana, hatuwezi nini, si ndio? Yeah.
Sawa, so wewe kuja, I'm here na kungoja.
Sawa sawa bro, hata siko mbali.
So fika hapa, hauko mbali. Ah, sawa basi, no problem, mimi nakungoja hapa, but the thing is ulikuwa umesema Sally alikujanga kwako kama image ya alikuwa anaitwa nani yule bosi wako?
Yeah, nani Michelle?
Michelle.
Yeah.
Ilikuwa ukweli ama vipi?
Hiyo bro, mimi nakwambia Sali alikujanga kwangu kama Michelle, unaona? Na since that day nilikuja kujirealize hapa hivi the time Obina alinitoa wakati nilikuwaga nyoka. Hiyo ndio time mimi nilikuja nikanini na mimi yenyewe mimi bro, mimi sikuwa pale mjini nani nani nani, hizo ni story ambazo nilikuwa nikiwa kwa maisha yangu, unaona bro? That's why mimi nimezidi nikifocus na maisha yangu na photography, that's why nimeenda ma event kadhaa. Mimi sijakuwa Kenya bro. Ya hata mimi nilifika tu jana hivi. Ukiwa na marafiki wananiambia bro, sio vizuri unavyofanya, si Sali nini. Eh, nashangaa. Yeah.
Ah, sawa basi, so wewe kuja, niko hapa na kungoja, so wewe fika tuweze kuongea, sawa?
Sawa sawa bro.
Haya, harakisha.
Kwa kimoja.
So tumeongea na Liam. So guys, I think umesikia anakuja hapa. I need to confirm. The way nita confirm ni kwamba nitamwagia this thing. The time nitamwagia nitaona like itamuwasha ama haitamuwasha. Nikiona haitamuwasha basi nitajua kwamba ni Liam mwenyewe, but ikimuwasha nitajua like ni image tena imetumika kuja hapa. So guys, mimi niliwaambia kwamba kuna wengine wanakuja wananiambia like Levyne achana na story, Levyne achana na story. Sioni nikiacha, mwanzo nataka nifuatie hadi mwisho, ni make sure kwamba haki imeweza kufanyika na haki ikatendeka na kila mtu akapata kilicho chake. Isikuwe like ni gold digging hapa Kenya, mtu anakula kitu cha mtu ambacho si chake, ambalo si jambo jema. So I'm waiting Liam akuja hapa. Ramsey, before tumgoje afika hapo unasema nini?
Ah, mi nangoja tu Liam afika hapa bro. Juu mi venye by then niko hapa by then nimesinyika bro. Ya naumwa, mi hata by the way niko hapa. For real bro, niko tu in pain. Venye uelewi, yani like Unajua sasa hizi mimi naweza sema mtu mwenye sasa nimebaki naye sawa karibu kabisa ni wewe, unaona? Wewe at least hizi ni msee mwenye sasa naweza pata naye nikapiga naye story. Brother yangu pale ni kama hajielewi. Na yeye ndio huyo mtu mwenye nilikuwa nakaa naye nashinda naye, ananipatia advice zingine mingi, ananiambia usipite hii njia, pita hii, ambaye ni Obina. Sasa ndio huyo wamemuumiza. Like, yani nashinda like mbona life iko hivi by the way. Unajua mimi najiuliza maswali mingi sana mpaka inafika at a point najiuliza nimekosea nani hivyo. Unaona? Yes, this thing ikianza ilikuwa I'm the one mwenye nilikosa.
Yeah.
Nakubalingi makosa, nilikosa and nikakubali makosa na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Brother yangu alinisamee na pia fans hapa hivi wenye walikuwa wanaona mimi ni mbaya kweli wakanielewa na wakanisamee. Kwa sababu wanasema ukitenda kosa rudia, usirudie kosa, bali yani kosa si kosa, ndio kurudia kosa ndilo kosa.
Kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa.
So mimi sijarudia kosa. Na pia mimi ndio maana nilikuwa nasema like hao watu wenye mimi naona like akina Sally, mara Sara, Lupita nini na nini. Mimi naona like kwanza first kama kitu kama akina Sara, Lupita, Koni, mara sijui nani, ingekuwa best kama mngemuunga Sally mkono. Cause kumuunga Sally mkono vile mnamuunga ndio anaendelea kupata nguvu. Cause msai mkiamua muachane na Sally msimuunge mkono, trust me Sally atakosa nguvu. Atakosa nguvu, atashindwa, atafanya nini, atafanya nini, atashinda, atafanya nini na atarudisha vitu za wenyewe. Lakini the moment mnamuunga mkono, nasema hivi cause najua mko hapa. Hata kama kuna wengine wenye Obina alieka, but wale wenye mko free, mko huru, najua mnaona. Unaona? Na sasa tunadili kwanza na nyinyi ambao mko huru, ambaye wewe ni Sara, ambaye si Sara kwa huru. Na nani mwingine huyo anaitwa nani?
Sally.
Sally, alafu na nani mwingine?
Kuna huyo sister, huyo alikuwa anajiita sister, alikuwa anajiita huyu ni mwenye kula nyasi. Yeah.
Nyinyi watu najua mko huru, mimi ndio naongelesha nyinyi hapa hivi. Unaona? Mngekuwa like mnaweza kubali mwachane hizi stories zote. Saizi hatungekuwa tunapitia hivi. Sasa saizi Sally wewe unajaribu kupigana na Obina. Obina ako right. Anataka mali yake. Wewe hapo hivyo hakuna jasho yako hapo hivyo. Hapo hakuna mali yako. Mbona tena ifika at point mpaka unamuumiza yeye mwenyewe? Unamuumiza sasa hapo. Kweli tu tuongee tu kama hapa tutumie ubinadamu. Unamuumiza yeye nini chako ako nacho? Ye kama wewe ni kumlaghai ulimlaghai, ulimdanganya na mapenzi. Na kama kawaida mwanaume ni mwanaume tu. Inaeleweka hata pia hivyo alidanganywa na nini? Alidanganya Adam. So mwanaume kudanganyika ni rahisi.
So I think wacha tungoje Liam hapa afike, so tujue kutakuwa vipi.
Mimi nangoja tu Liam afike, pia mimi kuna tu maswali nataka anijibu.
Yeah. Yeah.